Ya, karibu siku ya leo. Leo nimechukua jukumu kubwa la kuwasilisha na kuchambua tamthilia ya Kijiba Cha Moyo. Tamthilia ya Kijiba Cha Moyo. Tamthilia hiyo iliandikwa na Timothy M. Alege ambaye ni mwandishi mtajika wa lugha na fasihi ya Kiswahili. Timothy ni mhadhiri katika Chuo Kikuu Katoliki cha Afrika Mashariki, that is the Catholic University of East Africa. Timothy aliandika vitabu vingine vikiwemo Chamchela, Mstahiki Meya, aliandika Fani na Ushairi, aliandika Majira ya Utasa, aliandika Gitaa na Hadithi na nyingine tu kutaja, lakini machache tumetaja hizo kwa ajili ya wakati. Timothy huyu ni mwandishi ambaye amechangia pakubwa katika kukuza Kiswahili na mbinu za ujifunzaji Kiswahili katika uandishi wake au katika kazi zake. Kwa hivyo moja kwa moja tuendelee hadi kwenye utangulizi wa tamthilia hiyo. Hatutaangalia jalada kwa kuwa utangulizi wenyewe ndo utachambua jalada la kitabu. Kwa hivyo Timothy aliandika hiki kitabu kwa mtindo wa tuseme ni kama alificha, aliwasilisha wazo lake kwa maana fiche. Kwa hivyo anatanguliza kitabu akisema, moyo hupenda, moyo huchukia, moyo hukinai, moyo huhurumia, lakini moyo unapopatwa na dhiki ni rahisi kujua unaponzwa na nini. Tamthilia ya Kijiba Cha Moyo ni tamthilia inayoangazia maisha ya Sere kudhaniwa kuwa ni mgonjwa, kunyimwa haki zake na kutotetewa kwa namna yoyote ile anapopambana na wale waliokuwa wanataka kuiba moyo wake, alafu akabaki na kijiba moyoni. Kwa hivyo Sere ni kijana ambaye amebadilika kitabia katika familia yake. Moyo wake umepatwa na kutu, familia yake imekosa kupata utulivu kwa kugasiwa na ugonjwa wake Sere. Kwa hivyo familia haikupata utulivu hata kamwe. Sere katika kitendo chake anaonyesha kwamba Sere kila tendo alilokuwa analifanya wale wengine walikuwa wanaliona kama tendo baya, kama tendo amebadilika kitabia, tuseme hivyo. Sere ana kijiba cha moyo ambacho kinamuudhi, hakiwezi kikatambulika wazi kwa wale ambao hawaelewi. Hicho kijiba mwishowe tutaangalia, tutakiona na tutagundua kwamba kijiba ni uongozi mbaya. Sawa. Moja kwa moja tutaenda kwenye dhamira ya mtunzi. Dhamira ya mtunzi. Timothy ananuia kutuonyesha uongozi wa kiimla uliotapakaa katika nchi nyingi za bara la Afrika na kukita mzizi pale. Kwa hivyo jinsi anavyoandika kazi yake, tunaona mambo ama matendo yote yaliyokuwa yanafanyika katika tamthilia yanaonyesha uongozi wa kiimla, dictatorship. Kwa hivyo wakoloni walikuja huko Afrika wakianza michezo yao ya kuongoza, wengine wakifanya kama duni. Kwa hivyo tuseme jinsi alivyoandika kazi yake inaonyesha uongozi wa kiimla,